Okay.
Tukutana Nairobi, sio tukazungumza vitu vingi. Kwanza kama sasa wewe kuna hivi vitu hivi vinatokea, inaonekana mtu anasema amefanya hivi na hivi na hivi, na kuna kipindi alisema kuna page sijui iliandika Facebook imeandika sijui Ali maskini sijui anakopa na nini na nini, sijui mimi nina hela. Nikwambia kwa mtazamo mdogo tu mimi siwezi kuandika hiyo, yaani mimi sina akili ndogo ya kuandika vitu hivi. So ni page fake ambazo zinatengenezwa kwa sababu ya kuchonganisha watu. Kwa hiyo na wewe utakiwa kuamini page yangu mimi iko verified. Kwa nini uamini page ambayo haiko verified wakati page yangu mnaijua? Ni vitu vya uongo, na basi kila mtu kazungumza kila vitu ambavyo kwa ilikuwa kuna misunderstanding za watu maneno katikati. Na tangia hapo na sema tukwahi tukuposti picha nini, kisha kutana Nairobi, tulikaa tukazungumza kipengine nimekufanya nyimbo na nio. Lakini baada ya kupata kuna vitu vinabaki tena, kuna baadhi ya media pia nao zina still zina chochea, kwa sababu sometimes habari zinakuwa zinaonekana kama zinanoga na watu wanasikiliza. Kwa hiyo imebaki tu kwenye media, lakini sidhani kama kwenye mioyo yetu sisi au katika kati yetu sisi kuna matatizo. Sijui kwa mwenzangu, lakini mimi.